La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari Jumapili ya sita ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Walawi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa pili na mstari wa 44 mpaka 46. Somo la pili linatoka katika barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 31 mpaka 33 na sura ya 11 mstari wa kwanza. Na Injili inatoka katika Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 40 mpaka wa 45. Tusikilize somo la Injili. Mtu mwenye ukoma akaja kwa Yesu akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Ndugu yangu, somo la kwanza na somo la Injili yanaongelea juu ya ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma katika enzi za Agano la Kale ulikuwa na madhara makubwa kwa watu waliopatwa na ugonjwa huo. Ukisoma somo la kwanza ni kwamba wakoma walitengwa sana na jamii kwa sababu walionekana kuwa ni najisi, na kutengwa kwao kwa wale ambao hawakuwa na hali nzuri kuliwafanya baadhi yao waweze kuwa waombaji. Lakini pia ukoma ulimfanya mtu aweze kutojisikia vizuri kwa sababu ya kutengwa huko. Maisha yalikuwa ni magumu sana. Ndiyo maana tukisikia kwenye somo la kwanza ukisoma, ilibidi yule mtu nguo zake ziraruliwe, nywele zake za kichwa ziachwe wazi, na yule mtu atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele akiwatangazia kwamba yeye ni najisi, kusudi watu waweze kukaa mbali naye. Kwa hiyo maisha hayo yalikuwa magumu kwa wakoma. Lakini tunaona utofauti uliopo kati ya somo la kwanza na somo la pili, jinsi Yesu ambavyo anamkaribia mwenye ukoma, anamgusa na anamponya. Yesu alikuwa anauona ukoma tofauti na watu wa wakati ule. Yesu alikuja kuwahurumia watu, kuwaponya magonjwa yao ya kiroho pamoja na magonjwa yao ya kimwili. Tunajifunza nini kutokana na somo hili la Injili, lakini vile vile na somo la kwanza? Kitu cha kwanza tunachojifunza ni kwamba sisi tunaweza tukawa sio wakoma wa kimwili, lakini tuna ukoma wa kiroho. Tunapotenda dhambi inatutenga na Mwenyezi Mungu. Hivyo inabidi tuijongee sakramenti ya kitubio ili iweze kuturudisha tena na Mwenyezi Mungu, tuweze kurudi katika jamii, jamaa ya Mungu. Lakini vile vile tunajifunza kitu kimoja kikubwa sana kutoka kwa mkoma aliyeponywa na Yesu. Alikuwa na imani na Yesu kwamba anaponya, ndiyo maana alimwendea akamwomba amponye. Katika shida zetu, katika maisha yetu ya kila siku, inabidi tuwe na imani kubwa na Bwana Yesu, na Bwana Yesu atatutendea makubwa katika maisha. Vile vile tunatambua kwamba mkoma yule aliteseka sana kama wakoma wengine waliokuwepo katika Agano la Kale.
au kama tunavyoteseka na magonjwa mbalimbali. Ni wazi yapo magonjwa ambayo tunakienda hospitalini au tukihangaika kwa namna mbalimbali tunapona, lakini yapo magonjwa ambayo hayatapona au na shida nyingine ambazo tutabaki nazo katika maisha. Yesu mwenyewe aliteseka. Tuyakubali mateso, labda Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha kitu fulani katika maisha yetu. Ndiyo maana hata Yesu mwenyewe alikufa msalabani, lakini kabla ya hapo aliteseka kwa ajili ya kutukomboa sisi binadamu. Lakini tujifunze kuwa na huruma, kufuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alimwonea huruma yule mkoma akamponya. Lakini pia tujiulize sisi katika maisha yetu ya kila siku, je, kuna watu tunawatenga katika maisha? Labda kwa sababu ya chuki, labda kwa sababu ya ugonjwa wanaokuwa nao, au pengine kwa sababu ambazo tunazijua sisi wenyewe. Mfano mzuri tunaupata kutoka kwa Yesu. Yeye alimwendea mkoma na kumgusa, hakumtenga. Tujifunze kutoka kwa Yesu kuwapokea watu, kuwa karibu nao na kuwasaidia katika mahitaji yao. Na tunapokaribia sasa kipindi cha Kwaresma, tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kujiandaa vizuri, lakini vile vile kujitafakari maisha yetu, kuosha roho zetu ili tuweze kuwa safi rohoni. Tumsifu Yesu Kristo. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.